Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wote wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hutajuta. Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kuutazama ni mchezo ambao umeweza kuvuta hisia za mashabiki wengi kuhusiana na jinsi mchezo wenyewe ulivyomalizika. Hapa tunakwenda kuizungumzia ni Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos ya pale nchini Zambia, ambapo matokeo yameweza kumalizika kwa kutoka sare ya 1-1, ambapo kikosi cha leo kilichoanza dhidi ya Power Dynamos ambacho kilianza ni Ayub Lakleli ambaye golikipa huyu kutoka kule Morocco, Shomari Kapombe, Huseni Mohamed Huseni, Kennedy Juma, Che Malone Fondoh, Mzamiru Yasin, Fabrice Ngoma, Clatous Chota Chama, Jean Othos Baleke, Saidon Tibazokiza na Kibu Dennis, ambapo tunaona kwamba mchezo Simba aliweza kutanguliwa kufungwa katika kipindi cha kwanza, goli likifungwa na mshambuliaji wa Power Dynamos ambaye anaitwa Andri Boyeli katika dakika ya 16, na kipindi cha kwanza kiliweza kumalizika kwa matokeo ya 1-0 huku Simba ikiwa imeongozwa na Power Dynamos. Kipindi cha pili kocha Roberto Oviela aliweza kufanya sabu akamtoa katika dakika 59 Mzamiru Yasin Selemba akamuingiza Onana, lakini katika dakika ya 69 kupitia cross iliyopigwa na John Raphael Bocco, beki kitasa huyu wa timu ya Power Dynamos Kondwani Chiboni aliweza kujifunga kwa mpira ambao alikuwa akijaribu kuokoa kuinusuru timu yake. Tunaona hapa mchezo uliweza kumalizika kwa sare ya 1-1 ambapo imeweza kuifanya klabu ya Simba Sports kuweza kutinga hatua ya makundi katika msimu mwingine huu wa 2023 2024. Bwana, wewe kama shabiki wa Simba, matokeo haya ambayo yameweza kumalizika na kuiwezesha Simba kuweza kutinga hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, wewe umeyapokea vipi? Shuka eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na mchezo wa leo. Asante, bye bye.